Wazee kutoka jamii mbalimbali katika kaunti ya Trans Nzoia wamemsuta naibu rais William Ruto kutokana na matamshi yaliyolenga kumdhalilisha waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa kuhusu jinsia yake. Wazee hao waliokongamana mjini Kitale wakiongozwa na aliyekuwa waziri wa misitu Noah Wekesa wanamtaka naibu rais kuomba msamaha kwani matamshi hayo yanadhalilisha pia jamii za kaunti ya Trans Nzoia kwa jumla. Hali kadhalika wanasema ni kinyume na maadili ya mila ya Kiafrika kumtaja mwanamume kama mwanamke. Ni matamshi ambayo akina mama wa kaunti hii wameyataja kuwa ya kufedhehesha.
He owes Wamalwa an apology. All I'm saying is that you never know who is going to vote for you. And this tongue can be very dangerous, as we have seen in the past.
Nataka kuwaelezea hilo halikukuwa jambo la kuchekea. It is an abuse to the community. And therefore, I'm asking our people, I know we are hurt as the community of Trans Nzoia, yani which includes all tribes. Kwa maana Eugene ana belong to all those tribes.
Huwezi kuwa nataka kuwa kutawala watu nchi hii na unaongea namna hiyo. Alijipeleka chini sana, and he should just apologize. That is the only option he can do for the sake for the community. Na sisi tu naomba watu wa Trans Nzoia, chairman of peace tuko naye hapa, sisi tukae vile hii mambo ya Ruto isigawanye sisi.